Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Leo tunajifunza namna ya kuingiza icons kwenye Microsoft Word. Icons ni michoro midogo midogo inayosaidia kuifanya document yako iwe ya kisasa zaidi, rahisi kueleweka, lakini pia ni ya kuvutia zaidi. Ni kama kuongeza emoji kwenye chat, unajua mara moja kwamba ujumbe huu una maana gani. Yaani ukiweka emoji fulani, kwa mfano emoji hii hapa, basi unajua kwamba huyu anacheka. Na emoji nyingine zote zinaashiria kitu fulani kwa mujibu wa ile emoji ambayo imewekwa. Hebu sasa fikiria unaandaa ripoti ya biashara. Bila ya icons inaonekana ya kawaida na inampa ugumu msomaji. Lakini ukiongeza icon ya graph inakuwa rahisi kwa msomaji kuelewa kuwa hii document ni kwa ajili ya takwimu. Hebu tuone sasa tunaingizaje hizi icon. Ni hivi, unafungua document yako ya Word, unakwenda sehemu ya insert, baadaye unakwenda kwenye sehemu ya icons, unaklik kwenye sehemu ya icon hapo. Hakikisha utakuwa na uwe na MB, kwa hiyo itasoma icon zako tofauti tofauti. Uzuri ni kwamba Microsoft Word inakupa vile option vidogo vidogo, mbali na hizi kwamba zipo zote, inakupa sehemu ndogo ndogo, inakwambia kama mfano unahitaji labda za education, kwa utaklik kwenye sehemu ya education. Kama unahitaji za commerce, uta click kwenye sehemu ya commerce. Maana utapata zile icon kwa mujibu wa sehemu unayohitaji kwa urahisi. Maana unakwenda kwa click kile unachokihitaji moja kwa moja, basi inakufungulia zile icon na unachagua icon ambayo unaihitaji. Maana kila aina ya icon fulani zimewekewa heading yake. Hiyo ndio urahisi wa Word ilivyofanya kitu kama hicho. Nahisi inatosha. Ni kama kuingia dukani ambapo kuna bidhaa tofauti tofauti. Wewe unachagua bidhaa inayokufaa, yani bidhaa unayoihitaji. Twenzetu, kwa mfano nahitaji labda icon fulani humu, kwa hiyo nitakwenda kwenye icon ambayo nahitaji. Nimeshaiona na kwenda kuiclick. Kwa mfano hii ya database na click. Nikisha click hii, nitakwenda kwenye sehemu ya insert hapa. Kwa na click sehemu ya insert, moja kwa moja ile icon yangu itaingia. Kwa hiyo itajidownload kidogo, alafu itaingia. Kwa hiyo tayari icon yangu imeshaingia, hii hapa kama inavyoonekana hapa. Bana we ni ndogo, nataka ionekane vizuri, nifanyeje? Kwa hiyo unakwenda kwenye hivi viduara, kwa una drag, una click, left click huku una drag, maana yake unakuzisha ule ukubwa wake. Bana nataka nihamishe position, kwa unatumia hizi layout option kwa ajili ya kuihamisha ile sehemu ambayo ipo, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kuihamisha. Bana rangi iliyokuwepo sijaipenda, au tuseme hii style, kwa unabadilisha kwa mfumo wa style hapo, unachagua ile style ambayo wewe unafanya nini, unahitaji. Kwa unakwenda hapo kwenye sehemu ya style, unabadilisha style unayohitaji. Lakini pia unaweza ukatumia sehemu hii ya color kwa ajili ya kuchagua rangi unayohitaji, rangi ambayo ina fill kwenye hiyo shape yako. Na ukisema no fill, maana yake hakuna rangi itakayo fill katika shape yako. Kwa hiyo chagua rangi ambayo unahisi itapendeza pendeza vizuri kwa ajili ya shape yako. Wacha nitumie kwenye style, nahisi itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia unaweza ukatumia hizi outline, sawa? Hizi outline maana yake ni mistari ambayo inaizunguka hiyo shape yako. Hii utaifahamu vizuri, ngoja nitumie hapa, naweka namba njano. Kwa hiyo ngoja utaifahamu vizuri nikitumia hii hapa graphic effect. Kwa hiyo mfano nitumie hii hapa preset. Wacha tuende preset number 1. Kwa hiyo umeiona hiyo mistari ya njano inayoonekana hapo, hiyo ndo mistari ya njano ambayo ndo kwa naizungumzia ile outline. Kwa hiyo outline yake itakuwa ni kitu kama hicho. Kwa hiyo hapo natumai utakuwa umeelewa. Ni kama kuchora mchoro kisha kuchagua rangi na ukubwa wake. Yaani wewe ndio una set ule ukubwa. Wewe ndio msanii wa document yako. Unaisanifu document unavyohitaji. Pia unaweza kutumia Unicode kuingiza icon kwenye Microsoft Word. Unafanyaje? Unafungua document yako, halafu unaandika Unicode. Tayari hapo unaandika Unicode yako mwanzo hadi mwisho. Ukishamaliza kuandika Unicode yako, unabonyeza Alt plus X, Alt X, moja kwa moja inabadilika kuwa icon unayoihitaji. Ni hivyo hivyo, kwa mfano nataka hii hapa ya notebook, icon ya notebook. Nafanyaje? Ni vile vile unakwenda kwanza unaandika Unicode. Kwa hiyo naandika Unicode yangu, nikishaandika Unicode baadaye nabonyeza Alt plus X au Alt X, Baadaye icon inatokea au inabadilika kuwa icon. Ile Unicode inakuwa icon moja kwa moja. Kwa hiyo hebu tuikuze hii tuione notebook yetu namna naona ndogo kidogo, naizidisha ukubwa. Kwa hiyo naisogeza hapa. Umeona hiyo? Umeona ilivyo? Hiyo ndo notebook yangu ambayo ni icon ya notebook nimeiweka hapo. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kutumia icon kwenye Microsoft Word. Jaribu leo na utaona tofauti kubwa kwenye dokumenti zako. Usisahau kulike video hii na subscribe Technologist TV kwa tutorial nyingine rahisi na zenye msaada kwenye maisha yako ya kila siku ya kompyuta. Hii ni Technologist TV. Karibu tena, bye bye.